Wito wangu
Ambazo nitazifahamu kwa mujibu wa wito wangu.
Kwa uaminifu nitamhudumia mgonjwa
Kwa uaminifu nitamhudumia mgonjwa na nitajitolea
na nitajitolea kuwahudumia wale wote
kuwahudumia wale wote Wanaohitaji huduma yangu.
wanaohitaji huduma yangu. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mikono yangu juu, naisifu nchi yangu maarufu, nanyosha mikono yangu juu, naisifu nchi yangu maarufu. Hello, hello Tanzania. Hello, hello upendo wa kweli. Hello, hello Tanzania. Hello, hello mapenzi ya dhati.
Karibu meza pokezi.
Kastori Adam Barnabas. Kastori Adam Barnabas. Harriet Pius Helanya. Irene Amor Oguta.
Lakini binafsi kama mwenyekiti wa baraza ningependa pia kuishukuru sana na kuipongeza kwa dhati kabisa Secretariat na hasa kiongozi wao mkuu msajili kwa kuona umuhimu wa kufanya tukio hili ambalo sasa linafanyika kwa mara ya tatu. Lakini tunapoliangalia tukio hili hatuangalii tu kama sherehe ya kumaliza, lakini pia tunaangalia ni kwa namna gani ambavyo baraza na msajili wamejipanga ili kuhakikisha kwamba wanawapa ujuzi, uzoefu na mambo mbalimbali ambayo ni ya msingi kabisa katika utekelezaji wa majukumu ya uuguzi na ukunga Tanzania. Lakini si katika haya yaliyofundishwa leo, hayalengi tu kwa msajili na kutaka upate weledi na kufata maadili, lakini pia tumeweza kupitishwa na tukaona tofauti zilizopo kati ya baraza. Lakini wengi walikuwa wanaulizia, wanasema mbona hamna mamlaka ya maamuzi kwenye level ya wizara. Nafikiri mmemuona muuguzi mkuu yuko hapa wa serikali, hiyo ni mamlaka tosha, na yeye ndio anayetuangalia sisi tunapofanya kazi zetu. Kwa hiyo hata siku moja tuseme kwamba hakuna maamuzi kwenye level ya juu kabisa, tunayo. Ndugu washiriki, moja ya vipaumbele vikuu vya serikali ya awamu ya sita kama ilivyoainishwa kwenye ibara ya 83 ya ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 ni kuendelea kutoa kipaumbele katika sekta ya afya kwa kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata ustawi na afya bora, na hali kadhalika kuhakikisha kwamba kunakuwa wananchi wanaweza wakapata afya na kuweza kuhudumia serikali yao na hivyo kuleta maendeleo. Na kufanya hivyo imejikita zaidi kuhakikisha kwamba tunapunguza vifo vya mama na mtoto, lakini pia tunazuia magonjwa mbalimbali ya kuambukiza, lakini hata yale ambayo sio ya kuambukiza. Lengo la chama ni kuhakikisha wananchi wanakuwa na afya na siha bora ili kuwezesha kushiriki katika shughuli mbalimbali za kimaendeleo, lakini pia kushughulikia maisha yao wenyewe. Aidha, kipengele cha K cha ilani ya chama cha CCM inaweka lengo la kushirikiana na vyama na asasi mbalimbali za kitaaluma za afya katika kusimamia maadili na kuhakikisha kwamba wahudumu wa afya wanafanya kazi zao kuzingatia weledi, maadili, kanuni na sheria mbalimbali. Na hii haiwagusi tu Wauguzi na wakunga, lakini hata watumishi wengine wa afya. Natambua kuwa kwa sasa hivi tunapozungumzia kama mdau mmoja aliposema kwamba wauguzi kwa sasa hivi tuko zaidi ya 70%. Si ni wengi jamani? Ni wengi, si ndio? Na hao wauguzi wanafanya katika vituo vyote kuanzia zile za primary health care mpaka kile cha juu sana. Ukienda kwenye zile hospitali utawakuta, lakini ukienda mashuleni utawakuta, ukienda kwenye vyuo utawakuta, ukienda kwenye NGO utawakuta na sehemu mbalimbali. Lakini tunapofocus sasa kuangalia huduma tunazozitoa kama wauguzi na wakunga kule hospitalini na kwenye vituo mbalimbali. Hivi tukijiuliza sisi tukitoa huduma zilizo bora na salama kama ambavyo tumefundishwa leo, hivi mnafikiria kitatokea nini? Huduma za afya zitaboreka, si ndio jamani? Kwa sababu sisi ni wengi, huduma za afya zitaboreka, lakini pia tutakuwa tumeisaidia sana serikali yetu kuhakikisha kwamba inafikia malengo. Kwa sababu tunaposema kwamba wateja, wagonjwa wetu na client wengine waje hospitalini, sio kuja kwa ajili ya kuona ile infrastructure majengo tu, si ndio wauguzi wenzangu? Ni pamoja na kupata huduma zilizo bora na salama. Na hata kama tumepita mashuleni wengine miaka miwili, mitatu na wengine miaka minne, wale waliomaliza shahada, tumepata competency zote, lakini tunasema competency kubwa ni maadili, demonstration of professionalism. Kama huwezi kudemonstrate professionalism, uuguzi sio, huwezi kuwa umesaidia nchi yetu. Leo hapa tunapozungumza tunaambiwa kwamba ni takribani ya wauguzi na wakunga 1220 ambao leo wamegraduate, ambao leo wataenda kuanza kumshika mgonjwa kwa mara ya kwanza. Kwa kweli hii ni furaha iliyoje. Tumemsikia muuguzi mkuu wa serikali akasema bado kuna upungufu mkubwa wa wauguzi kwenye vituo vyetu vya afya. Kwa hiyo tunaamini ongezeko hili linaenda kuongeza juu ya wale wauguzi ambao tayari wapo, lakini tunaamini kama ambavyo msajili wetu alivyoomba kwenye hadhara hii, na naamini kwa kutumia foramu hii pia ningependa kusisitiza kwamba kusema ukweli wauguzi wako wengi. Tungependa wauguzi hawa hata hao waliomaliza leo waweze kupata ajira, ili vile vitu vingine, kwa sababu wakati mwingine tunafanya makosa kwa uchache wetu, tunachelewa kufanya kazi zetu kwa sababu ya uchache wetu. Lakini tukipewa nafasi na tukazingatia ile ikama inayotakiwa, naamini hizi tunazosema kwamba kuna misconduct nyingi zitaweza kupungua. Lakini pia niendelee kuipongeza secretariat na hasa kiongozi wetu mkuu ambaye ni msajili. Unafahamu, tukikaa tukiangalia hapa tunasema idadi ya 1220 ni wengi. Lakini kiukweli niweze kupongeza kwa sababu unajua ni wengi wauguzi ambao hawakuweza kuhitimu leo. Ni kwa nini hawakuweza kukaa pamoja na sisi? Ni kwa sababu tunatambua kwamba taaluma ya uuguzi na ukunga ni taaluma nyeti, inagusa maisha ya mtu, na kila ambaye atapaswa kuingia kwenye taaluma hii lazima awe na vigezo, lazima awe na competencies zinazohitajika, na ndio maana tunafanya mitihani ya kuweza kupata leseni, si ndio hivyo ndugu zangu? Tunapofanya mitihani ya kuweka leseni, ya kuweza kuqualify na kupata leseni, hii haifanyiki Tanzania tu, nafikiri mnafahamu. Mabaraza mengine Tanzania wanafanya, lakini pia hata nchi za wenzetu hii mitihani inafanyika. Na nataka sisi tuwe mmoja wapo ya watu ambao wanaenda kuadvocate umuhimu wa kufanya mitihani, pamoja na ukweli kwamba ukifanya mitihani tunakuqualify kama ni competent nurse and midwife, lakini bado utaendelea kuangaliwa kwa maana kwamba tuone jinsi gani ambavyo unaweza ku demonstrate professionalism, pamoja na kuhakikisha kwamba yale yote ambayo kiongozi wa idara ya weledi na usajili alikuwa ametupitisha hapa kuona kwamba ni namna gani ambavyo tunajali maisha ya watu, utu wa watu, issue za confidentiality, issue za nini tena customer care na vitu kama hivyo. Lakini zaidi sana ni kufanya kutokana na miongozo mbalimbali. Na tujue kwamba miongozo sio hii tu ya kitaaluma, lakini pia kuna miongozo mingine ya serikali na yenyewe kama alivyotuambia mwanasheria inabidi na wenyewe iwe observed.
Lakini nipende pia kusema kwamba ndugu zangu wahitimu, serikali ya awamu ya sita inaweka utaratibu wa kuendeleza wataalamu au healthcare providers mbalimbali wakiwepo wauguzi na wakunga. Na wamefanya kipaumbele hiki kwa kuendelea kutoa sponsorship mbalimbali, kwa maana kwamba muweze mkaendelee kujifunza kwenye level za juu zaidi. Mimi mwenzenu wakati nimemaliza mwaka 1991 kama nurse wa diploma, sikutegemea leo nitakuwa hapa nilipo. Lakini kwa serikali yetu tangu ilipoanza huko, lakini wameendelea kutoa sponsorship na mpaka sasa hivi wanasema huyo profesa ni daktari, huyu ni muuguzi, tena muuguzi mkunga ambaye alifanya kazi muda mrefu sana huko kwenye clinicals. Kwa ndugu zangu, niendelee kuwatia moyo kwamba hapa isiwe mwisho, mkaendelee kuchukua hizi fursa ambazo zinatolewa na Wizara ya Afya ili muweze kuendelea, muende mkaende juu zaidi. Na naamini kwamba unapoendelea kujifunza zaidi na kupata qualifications za juu zaidi, ndivyo unavyoweza kutranslate ile elimu uliyopata kwa nani? Kwa mgonjwa. Kama hiyo haitatokea, basi ina maana kwamba kisomo kinakuwa hakijasaidia.
Wahitimu wote, nachukua nafasi hii tena kwa namna nyingine kukushukuru wewe binafsi, lakini kuwashukuru meza kuu wote, kuwashukuru waalikwa wote, wahitimu wote, secretariat wote mliohudhuria tukio hili ambalo ni muhimu sana. Ninawashukuru kwa utulivu wenu, lakini nawashukuru pia hata kwa jinsi ambavyo mmetumia, wengine mmesafiri kutoka mbali, mmeweza kufika hapa kwa ajili ya kuhudhuria tukio hili. Kwa hiyo nawashukuru sana, na hii sasa ni mahafali ya tatu kama tulivyosema, na tutaendelea kuwa na mahafali kama hizi, lakini kama nilivyosema hapo mwanzo tutaendelea kuboresha zaidi. Nawashukuru sana waandishi wa habari wote mliopo mahali hapa, lakini na yeyote, tuna watoto wachanga wako mahali hapa, tunashukuru pia kwa jinsi wamekuwa watulivu, hata shughuli yetu tumeweza kuifanya vizuri. Nafikiri hawa watakuwa ni mamidwife na manesi wa baadaye. Baada ya kusema hayo, kwa mamlaka niliyopewa ninakiri na kusema mahafali ya tatu ya utoaji wa vyeti na leseni kwa wahitimu wa mafunzo ya uuguzi na ukunga yamefungwa rasmi.
Jina naitwa Zuhura Kambenga, natokea mkoa wa Morogoro. Kwa kweli leo nimefurahi sana kugraduate, na pia napenda kushukuru baraza kwa kuweza kutukumbusha baadhi ya maadili yanayotakiwa kwenye ukunga. Tunaahidi kuwa tutaenda kuwafanyia kazi na wananchi watafurahi na huduma zetu.
Machande, natokea katika chuo cha ukunga na uuguzi Peramiho. Leo nimehitimu masomo yangu ya ukunga na uuguzi. Kwa hiyo leo tulikuja kupata leseni zetu. Namshukuru Mungu hapa nilipofikia. Pia na washauri wengine wasomee kada ya ukunga na uuguzi. Ni kada nzuri na inajumuisha vitu vingi sana kwa jamii. Pia naahidi kile nilichokisoma na kuwahudumia wagonjwa kwa kufuata misingi ya uuguzi bila kupotosha jamii. Maana wengi wanaamini kama ukunga ni wengi wanafanya vitu vya tofauti, lakini mimi kama mkunga niliohitimu leo, mkunga na muuguzi, naahidi watu wengine kufanya kazi kwa kufuata misingi ya huduma ya afya kama inavyotakiwa, kama tulivyoelekezwa leo na wakuu wetu. Asante.
Lana Julius kutoka chuo cha Bukuvi. Nimejisikia furaha sana kupokea hichi cheti. Pia nitafanya kazi sawasawa na maagizo niliyopewa na wakuu.
Naitwa Felista Simon Saidi kutoka chuo cha St. Bakhita Sumbawanga na Manyere. Nafurahi sana kugraduate na naahidi kuifanya kazi ya unesi na ukunga kwa moyo mmoja kabisa na kushika sheria na taratibu zote ambazo zinahitajika mimi nizifuate kama nesi, na nitatenda haki daima.
Kwa majina naitwa Esther Matesi Mwakalombe, nimesoma diploma in nursing and midwifery. Leo nimekuja kuchukua leseni yangu. Nimekuja kwenye mahafali ya leseni. Pia nimefurahi
Pamoja na leseni ya uuguzi na ukunga. Naahidi nitatekeleza sheria, wajibu, kanuni kutimiza majukumu yangu ya kitaaluma ya uuguzi na ukunga, na nitatoa huduma kwa wahitaji inavyostahili. Naahidi kutovunja sheria tulizoelekezwa.
Naitwa Juma K. Rubinza, natokea katika chuo cha Rubya Health Training Institute kilichoko Muleba, Kagera. Nimehitimu diploma ya uuguzi na ukunga na naipongeza baraza kwa kunitunuku hii vyeti nilivyovipata leo, na naahidi nitaenda kuitumia taaluma yangu kwa ajili ya kuleta maendeleo kwa nchi na kutoa huduma iliyotukuka kwa ajili ya jamii yetu inayotuzunguka na kwa ajili ya taifa zima.
Kwa majina naitwa Tatu Jila Singisa, nimetokea katika chuo cha Mtakatifu Gaspari Singida. Kwa siku ya leo nina furaha sana katika mahafali yangu ya tatu kwa kuhitimu chuo changu kwa kiwango cha diploma in nursing. Kwa kweli nimejisikia vizuri sana na ninaahidi yale yote ambayo nimeweza kukumbushwa na yale ninayofahamu, ikiwepo ni kutoa huduma kwa ustahiki, nitavitekeleza na Mungu anisaidie.